Hapa tumefika hatua ambao wataalamu wanasema tunakwenda kumwaga ground floor sasa. Tayari sasa hivi tupo kwenye hatua ya kujaza, wanasema tuna refill. Ujenzi wa sekondari ya kata ya Buzuruga ghorofa 3.
Itafanikiwa kutengeneza viongozi na watu makini katika taifa la Tanzania. Itafanikiwa kuokoa mwendo mrefu wanafunzi kufuata masomo yao. Itafanikiwa kuongeza ufuatiliaji wa wazazi dhidi ya masomo ya watoto wao shuleni. Itafanikiwa kuokoa wanafunzi kutoka katika vishawishi mbalimbali na hatari nyingi zitokanazo na mwendo mrefu kwa wanafunzi watembeao zaidi ya kilomita 40 kufuata masomo yao. Hii ni shule ya sekondari Buzuruga.
Kweli wanafunzi walikuwa wanateseka.
Kwa muda mchache baada ya kuingia tu tumeona sekondari ameitengeneza mpaka sasa hivi ipo katika kiwango cha kueleweka.
Kwa hiyo diwani na juhudi zake zote pamoja na kamati zake amefanya kazi vizuri sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala zetu, karibu katika sehemu ya pili ya makala inayoangazia juhudi za Mheshimiwa Diwani wa kata ya Buzuruga Manusura Sadiki Lusigalie katika mradi wa ujenzi wa sekondari ya ghorofa tatu ambayo ni ya kwanza kwa halmashauri yote ya Ilemela yenye kata 19. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Livino Stanislaus, karibu. Baada ya kuanza mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari Buzuruga, nikahitaji kujua wananchi wa kata ya Buzuruga wamepokeaje jitihada hizi, na hapa hawakusita kuonyesha furaha yao na kupongeza jitihada anazoonyesha diwani wao Manusura Sadiki Lusigalie.
Mimi kama mwananchi wa kawaida wa eneo la kata Buzuruga, kwa kweli tumepokea kwa shangwe kuhusu ujenzi wa shule yetu ya sekondari kwa kata ya Buzuruga, ikiwa na ramani ya ghorofa tatu ambayo itakuwa ndio ya kwanza kwa wilaya Ilemela au mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sisi wananchi wa Buzuruga tumefurahi sana na tunaomba Mungu shule yetu ikamilike upesi ili vijana wetu watakaoanza form 1 mwaka 2022 waingie hapa. Hilo tumelifurahia sana. Kwa hiyo diwani na juhudi zake zote pamoja na kamati zake amefanya kazi vizuri sana.
Ni nabii, naweza nikamweka katika nabii. Ana maono ya mbali, sio ya hapa karibu. Ni mtu amekaa katika kata hii kwa muda mfupi, yeye naweza nikasema yeye amekaa kwa muda mfupi, lakini mimi nimekaa muda mrefu. Lakini ameingia, nilivyosema aliapishwa 2020 mwezi wa 11 au wa 10. Lakini leo mwezi wa 3 au akaanza mawazo ya kujenga nini? Sekondari, na sekondari naiona iko hapa tayari imesimama. Kwa hiyo huyu mtoto katika watu wanao kwa kusema ukweli kwamba naweza nikamsemea mtoto amejitoa mwanga kuendesha hii taifa hili la hasa eneo letu la Buzuruga, kata yetu ya Buzuruga. Na ina miaka nenda rudi, haina shule ya sekondari. Miaka nenda rudi. Leo hii ikitokea hii shule ikikamilika, leo tunasema Buzuruga ina sekondari kutokana na nani? Na huyu ni kijana mdogo, lakini mawazo yake Mwenyezi Mungu amemlinda kabisa ya kutosha.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, huyu kiongozi diwani wetu ni kiongozi ambaye amekuwa kwa kweli mfano, maana ni madiwani wengi wamepita, lakini yeye alivyoanza tu amesubutu, na tunaona kazi kweli inaendelea na inasonga mbele. Kwa kweli mimi naweza nikasema ni kiongozi ambaye ana wito, ana mzigo na wananchi wake.
Diwani kwanza kipindi cha kampeni alituahidi kwamba lazima aweke sekondari na atengeneze miundombinu ambayo haipo katika kata ya Buzuruga. Lakini kwa muda mchache baada ya kuingia tu tumeona sekondari ameitengeneza mpaka sasa hivi ipo katika kiwango cha kueleweka. Kwa hiyo diwani kwa hatua aliyoifikia anafanya kazi kwa juhudi aliyoiahidi katika kampeni zake. Tunaona diwani wetu yuko vizuri na anaendelea vizuri. Na shule ya sekondari. Kwa hiyo hii shule itatusaidia watoto wetu wa kata ya Buzuruga watasomea karibu ili kwenda kwa mwendo mrefu, walikuwa wanatembea kwa mwendo mrefu kwenda mbali kutafuta shule kwa ajili ya masomo. Lakini kwa sababu shule imejengwa karibu na mazingira ya kata ya Buzuruga, ina maana watakuwa na nafasi nzuri Ya kufanya kazi zao vizuri na kusoma, kujisomea vizuri katika eneo lao.
Kama Waswahili wasemavyo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mheshimiwa Sadiki Lusigalie anaendelea kutoa pongezi kwa wale wote wanaoendelea kushirikiana naye katika kutoa mchango wao wa hali na mali ili kukamilisha mradi huu. Lakini pia anaendelea kuwakaribisha makampuni, watu na mashirika mbalimbali ambao wanawiwa kutoa mchango wao ili kukamilisha ujenzi wa mradi huu.
Tunaendelea kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wamefanikisha zoezi hili hapa. Na washukuru wananchi wa kata ya Buzuruga. Naendelea kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga, wilaya ya Ilemela na mkoa wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa. Lakini pia nitumie fursa hii adhimu kumshukuru kwa pekee kabisa mbunge wa jimbo la Ilemela, mama yetu mpendwa, mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Angeline Sylvester Lubala Mabula, na naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi kwa ushirikiano wake mkubwa, kwa hamasa yake kubwa. Tofali mnazoziona hapa kupitia mfuko wa jimbo ameingiza fedha halmashauri, na halmashauri wamezalisha tofali hizi zote. Tofali ambazo zimetumika hapa zaidi ya tofali 4000 mpaka sasa tumeshazitumia, ni mchango wake mkubwa. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela ndugu yetu John Wanga. Lakini pia kwa heshima pekee nimshukuru na kumpongeza ndugu yetu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela mzee wetu Renatus Bahebe Mulunga. Niendelee kutoa pongezi kwa dhati kwa wadau mbalimbali, wadau wakubwa ambao wametusaidia hapa, akiwemo Kaiser mwenye mabasi ya Zube Transport, ametuchangia zaidi ya tiripu 30 za kokoto, lakini bado ametusaidia tani moja ya nondo. Mchango wake peke yake ukiujumlisha ni zaidi ya milioni 9. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kumpongeza sana, lakini pia wapo wadau wengine wakiwemo ndugu yetu Veg Amin Texas. Hawa wametuchangia mifuko 100 100 ya theluji ambao kwa ujumla ni mifuko 200. Lakini wapo pia wananchi mbalimbali ambao wameguswa kwa njia moja ama nyingine na wameendelea kutuchangia michango yao. Basi nitumie fursa hii pia kumshukuru na kuwashukuru ndugu zetu wa Nyakato Steel kwa kuweza kutusaidia nondo zote za milimita 8 kwa ajili ya kutumia kama ring hizi ambazo zinatumika humo katikati kutumia kama ring. Nondo zote zaidi ya tani 4 wametupa wao, na tuna hakika tutazitumia mpaka mwisho wa jengo. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano wao na kwa msaada wao. Lakini pia wapo watu mbalimbali binafsi ambao siwezi kuwataja wote. Itoshe tu kusema kwamba ninawashukuru wadau ambao wamejitolea kwa dhati kabisa ya mioyo yao. Lakini kama mnavyoona bado jengo linaendelea. Bado tunahitaji mchango, bado tunahitaji msaada ambao ninaamini kwa njia moja ama nyingine ili tufanikishe na tuweze kulimaliza jengo hili, bado tunahitaji ushirikiano wenu. Asanteni sana. Tutaendelea kupashana habari siku hadi siku ili kuona kile ambacho mnachokitoa kinakuja kutumika sehemu sahihi. Na mpaka sasa kwa mahesabu ya wataalamu hasa upande wa kamati ya fedha huko kwenye upande wa kamati wamekwisha ainisha tumekwisha tumia zaidi ya milioni 70 mpaka kufika hapa. Jengo hili ni jengo la ghorofa 3 ambalo litakuwa lina vyumba vya madarasa 12. Asanteni sana kwa kuendelea kutunga mkono na tunaomba muendelee kutunga mkono.
Mtazamaji, jua limechomoza na sasa ni machweo yake. Hivi ndivyo ninavyotia nanga katika makala hii fupi Iliyokuwa ikiangazia juhudi za Mheshimiwa diwani wa kata ya Buzuruga na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Manusura Sadiki Rusigalie katika mradi wa ujenzi wa sekondari ya ghorofa tatu ambayo ni ya kwanza kwa halmashauri yote ya Ilemela yenye kata 19. Na mwandaaji na msimulizi wako alikuwa mimi Levino Stanislaus, nikutakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake.